Serikali imeombwa kuongeza bajeti ya fedha kwa ajili ya chakula kwenye shule 5 za msingi halmashauri ya mji Makambako mkoani Njombe, shule ambazo zinalea watoto wenye mahitaji maalumu kufuatia bajeti inayotolewa na serikali kuu kudaiwa kutokidhi mahitaji.
Mama, unaiomba ni serikali?
Naiambia yani ilete chakula chote huku, waelekeze huku kuliko huko wanakosema sijui nini, wapeleke kwenye mafuriko na watoto yatima hapa, walete vitu vyote yani viwe vingi huku.
Na kweli jamii naona watoto kama wamelaaniwa.
Hapana, wajalaniwa, ni Mungu tu. Unaweza ukazaa mtoto, mbona mtu anapata kisu, mtoto anatoka wa aina hii, huwezi kumtupa. Sio aliyelaniwa, hamna, ni Mungu tu, ni bahati mbaya au nzuri tuseme.
Imebainishwa na wadau wa elimu wakiwemo walimu na wazazi katika siku maalumu ya kuhamasisha elimu kwa watoto wenye mahitaji maalumu, ambapo shule 5 za halmashauri ya mji wa Makambako zimekutana shule ya msingi Idofi.
Kwa majina naitwa Exavela Mtega, ni afisa elimu maalum halmashauri ya mji Makambako. Lengo kubwa ya bonanza ya leo ni kuihamasisha jamii ili iweze kutambua kwanza kabisa umuhimu wa kuandikisha watoto wenye mahitaji maalum, hususan wale waliofichwa ndani, na watambue kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanapopelekwa shuleni wanakwenda kujifunza na wanakwenda kupata mabadiliko, na wazazi na jamii wanakuwa wameondoa tegemezi katika familia yao.
Na umefanikiwa vipi sasa kwenye bonanza hili la leo?
Okay, bonanza la leo nimepata mafanikio makubwa sana. Kwanza hususan mgeni rasmi mwenyewe aliyeletwa ni mwakilishi wa wananchi. Kwa mafanikio makubwa ni wananchi kupata elimu ya kutosha na kupata utambuzi na kuona uhalisia wa ubunifu wa hawa watoto wenye mahitaji maalum, jinsi gani wanaweza kufanya vitu mbalimbali pamoja na kwamba ni wenye ulemavu.
Changamoto ikoje kwa wazazi ambao wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya hasa hawa watoto wenye mahitaji maalum katika malezi?
Changamoto kubwa, baadhi ya wazazi uelewa bado, yani uelewa bado ni mdogo sana kuhusiana na watoto wenye mahitaji maalum. Kwa kuwa kwa mfano tumeanzisha bweni shule ya msingi Idofi. Kwa akishamleta mtoto bwenini, anaona huyo mtoto ni mali ya halmashauri na yeye hana jukumu tena la kumwendeleza kwa kuwa serikali. Upungufu wa bajeti ya chakula cha wanafunzi wenye mahitaji maalum hasa shule ya bweni Idofi, bajeti inayoletwa ni wanafunzi 22 tu, ikiwa mpaka sasa kuna wanafunzi wa bweni 65 na wakutwa 13.
Fanya hilo, wamekuja wa kanisa wamefanya hilo. Kwa hiyo wanajitahidi kutusaidia, ila naiomba serikali ijitahidi iangalie kitengo chochote kile kwa ajili ya kukabili ishu ya chakula ili wawe wanapata chakula bora.
Baadhi ya wazazi wamedaiwa kuwa na tabia ya kuwatelekeza watoto katika shule zinazolea watoto wenye mahitaji maalum.
Huyu haoni, mlemavu, yeye anamfungia tu ndani, anamwacha na mate mate yale, na anazaliwa na mate au kichwa kikubwa, yani yeye anaona kama amekosea, kumbe ni Mungu aliyempa. Sasa leo watoto hawa wanapata elimu hapa. Aliyetupa mtoto kwa kweli ajisikie, aone aibu, maana wengine wapo hapa hapa Makambako. Kuna mtoto mwingine ameletwa hapa, tuliwahi kuja kumuona hata kwaya ya sisi Mtakatifu Cecilia. Huyu mtoto anapendwa na watu, lakini mzazi alitelekeza, alikimbia. Haya, na wale waliona yule mtoto amezaliwa kwa huyo mama kichaa, nao hawakutaka kumlea yule mtoto. Ni wazuri tu na wana nafasi, lakini serikali ilichukua huyo mtoto inamlea kama wa kwake, na tunaishukuru serikali kwa kweli ilivyoona, yani watoto saizi wanaonyesha mafanikio na walimu tunawashukuru sana walimu.
Katika siku hii kumefanyika maonyesho ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na watoto wenye mahitaji maalum pamoja na njia za ufundishaji, ambapo mgeni rasmi mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii halmashauri ya mji wa Makambako Bwana Mario Kihombo, ambaye pia ni diwani wa kata ya Mahongole, amesema.
Serikali inatoa fedha kwa ajili ya watoto 22, lakini hapa tu Idofi pana watoto 65. Kwa hivyo unakuta fedha hiyo ya serikali hata haitoshi. Kwa hiyo iko haja kuona halmashauri inatenga walau mapato ya ndani kidogo kwa ajili ya kusapoti eneo hili. Sasa halmashauri ni nani?
Na ni nani akaseme? Kwa hivyo kama katibu wa madiwani, tunapokwenda kwenye kikao chetu cha chama, moja ya jambo ambalo tunataka tuanze na kushauri, tuanze na hilo. Nimeletwa hapa, nimeona ni lazima nikatekeleze. Lakini pia kwenye vikao vyetu, kama mwenyekiti wa kamati, lazima tukaanze kuzungumzia swala linalohusiana na elimu kwa watoto hawa wa mahitaji maalum. Sisi kama kamati tuhakikishe pia tunatoa msukumo na kuhakikisha halmashauri inafanya lolote kuhusiana na watoto hawa.
Asante sana. Mgeni rasmi ni wimbo wa taifa kwa lugha ya alama, na sasa tunaimba wimbo wa Tanzania Tanzania.